Kesho asubuhi utaondoka na familia yako kuelekea eneo ambapo Mwananyika alipofichwa. Wewe ndio utakayemuona Mwananyika. Hivyo utakapomuona utamzunguka mara tatu na kisha utampiga na hicho kidude usoni. Baada ya hapo familia yako nao pia watamuona, na yeye pia atakuwa amefunguka kutoka katika kifungo hicho cha jini Hadija. Utafikaje sasa? Hicho ndicho kitakachokuelekeza itakapofika asubuhi.
Nikisema nikafanya saa hizi?
Kinafanya kazi wakati jua linapochomoza. Hivyo unatakiwa uwahi asubuhi na mapema ili jua likakuchomozee ukiwa pale.
Sawa. Basi mimi nashukuru sana. Asante sana.
Tutaonana wakati mwingine. Mimi naitwa Surya.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Surya, sikukumbuki. Tulishawahi kuonana kabla, mbona kama sikufahamu?
Kweli unifahamu, ila mimi nakufahamu. Nimekuwa nikikuona mara kwa mara.
Sawa, haya. Ulikuwa unasemaje Surya?
Unamfahamu SARWAT?
SARWAT ndio nafahamu.
Hadija?
Hadija. Unamzungumzia Hadija jini?
Shamira?
Shamira pia namfahamu ndio.
Hao wote ni ndugu zangu.
Wanasemaje? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe ni jini, si ndio?
Ndio, mimi ni mwana wa majini.
Hapana.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Masailo, kwa nini unakimbia msaada?
Nilikuwa nafanya mazoezi. Nikasema nikitoka kule mpaka pale hatari tunakutana hapa.
Wewe ndio binadamu wa kwanza na kuona unakimbia msaada. Mimi nimekuja kukusaidia. Sipo hapo kwa nia mbaya Masailo. Lakini nashangaa kwa nini unanikimbia. Nimekuja kusaidia wewe pamoja na SARWAT.
Kweli. Kweli kabisa dadangu. Ndio maana nikasema mimi nije ili tuongee, kwa sababu hivi ni vitu vya kuelewana, si ndio hivyo?
Najua mpo katika wakati mgumu sana. Na hamjui Mwananyika yuko wapi. Na mume wake yuko njiani kwa ajili ya kuja kuwadai. Na hamtakuwa na jibu la kumpa kwa sababu hamjui alipo. Ila mimi najua alipo. Mimi ni mwanajini kutoka katika uzao wa SARWAT. Najua Mwananyika amefichwa na ndugu yangu Hadija. Ila mimi nimekuja kuwasaidia.
Nisamehe kwa kukimbia. Mimi sikujua kwamba umekuja kwa lengo jema. Yaani akili yangu yote mimi nilikuwa naamini kwamba wewe umekuja kwa lengo kutaka kunidhuru, kwa sababu mimi nina ugomvi mkubwa sana na Hadija. Na hata hivyo niseme tu, mimi nielekeze, nitafuata hiko ambacho nataka kunielekeza. Kwa sababu ukweli amechukuliwa mbele ya mikono yangu Mwananyika, na inatakiwa nimrudishe hivi ninavyokuambia. Vita iliyokuwepo ni kubwa sana itakayozaliwa baina ya kaka yangu na huyo mwanaume Mwananyika.
Nitakupa kitu kitakachoweza kusaidia kumuona wewe Mwananyika na kumsaidia pia, kwa sababu yupo kwenye kifungo. Baada ya hapo nitakuja kukuambia ni kwa nini nimeamua kukusaidia leo. Hadija atarudi. Watarudi wakiwa wawili, yeye pamoja na mwanamume. Watakuja kuongeza nguvu ili kukusambaratisha wewe pamoja na SARWAT. Hivyo nimekuja kukupa tahadhari kwamba likitokea hilo usishangae. Nyosha mkono wako.
Sawa. Huwa.
Kesho asubuhi utaondoka na familia yako kuelekea eneo ambapo Mwananyika alipofichwa. Wewe ndio utakayemuona Mwananyika. Hivyo utakapomuona utamzunguka mara tatu. Na kisha utampiga na hicho kidude usoni. Baada ya hapo familia yako nao pia watamuona. Na yeye pia atakuwa amefunguka kutoka katika kifungo hicho cha jini Hadija. Utafikaje sasa? Hicho ndicho kitakachokuelekeza itakapofika asubuhi.
Nikisema nikafanya saa hizi?
Kinafanya kazi wakati jua linapochomoza. Hivyo unatakiwa uwahi asubuhi na mapema ili jua likakuchomozee ukiwa pale.
Sawa. Basi mimi nashukuru sana. Asante sana.
Tutaonana wakati mwingine. Mimi naitwa Suri.
Wewe unataka kuniambia nini? Wakati nimesikia kwa masikio yangu kabisa kwamba mke wangu amechukuliwa. Eh? Au mimi unanichukuliaje? Yaani licha kumleta mke wangu hapa mmeamua kabisa mumtoloshe hapa mumpeleke mnapopajua nyewe, si ndio? Naongea na wewe brother.
Nyamwala, kwanza natakikana uwe na adabu na pia ujue hapa umekuja kwa nani. Hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Najua unijui vizuri. Yaani unavyoniona unanichukulia mimi simple sana. Si unanielewa vizuri? Tambua kwamba yule mimi ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa. Sio hivyo, sio awala yule kwamba mimi nimekutana naye mtaani tu. Si unanielewa vizuri? Yaani leo hii nakuja hapa nakwambia kuhusu swala la mke wangu, afu unakuja kuniambia eti nije vizuri, nije vizuri. Nije vizuri mimi kwa mke wangu.
Ndio hivyo nimekwambiaje? Umekuja kama umekuja, nisikilize nini nataka nikwambie.
Wewe unataka kuniambia mimi kitu gani?
Nyamwala, wewe mbona unakuwa mkorofi hivyo? Utaacha lini ukorofi wako? Sisi wenyewe unatuona hapa tumekuja kwa ajili ya hilo swala.
Sasa wewe unakuta watu hapo unakuja unaanza kupiga piga makelele ya nini? Kaa chini usikilize, msikilize anachotaka kukwambia.
Emsikia. Hiki hakikuhusu, naongea na huyu. Si tumeelewana? Wewe umetoka huko umekuja hapa kwa vitu vyako, tambua na mkeo na wewe. Huyu mimi aliochukuliwa mke wangu. Yaani angekuwa labda limshangazi tu au mdada tu fulani huko sawa. Yaani mke wangu mimi hapo unakuja kuniambia eti kwamba wewe nije vizuri.
Sasa kwa nini unapotaka kuelekezwa hutaki kuelewa?
Wewe mimi utanielekeza nini?
Sasa ndio unisikilize nini nataka nikwambie.
Ili nikuelewe hiko ambacho nataka kuniambia, nimuone mke wangu hapa yupo. Na ningekuja hapa, hebu tulia, usitaki kuniambia kitu chochote.
Ndio tulia.
Daza, usitaki kupandisha kisukari changu. Si tumeelewana vizuri? Yaani usitaki kisukari changu kije kipande sasa hivi hapa.
Pia tambua jambo moja. Hapa ulipo upo kwa nani?
Yaani hata kama ningekuwepo kwa nani, lakini swala la mke wangu liko kitu kwangu mimi hakipo. Nachohitaji hapa kwamba mimi kumuona mke. Yaani kwanza yaani wewe ndio nilikuwa nakutamani wewe. Wewe si ndio uliondoka na mke wangu wewe? Afu ndugu yako anakuja anasema hapa yeye fyako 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 fyako. Njoo. Yaani nyinyi hizo dili zenu nyinyi. Leo mimi mtanijua ni nani upande wangu wa pili. Mke wangu yuko wapi?
Kwanza nikuombe radhi sana, lakini kama hutojali naomba unipe angalau dakika 5 tu za kunisikiliza. Nitakwambia kila kitu. Nitakueleza kila kitu kilichojiri na naamini utanielewa vizuri sana. Tafadhali naomba kwanza ushuke, upoe, halafu unipe nafasi ya kunisikiliza. Kwanza nikwambie tu ukweli, mke wako hayupo. Na mke wako ni kweli amechukuliwa na nguvu za giza. Amechukuliwa na mwanamke ambaye huyo mwanamke si binadamu wa kawaida. Na mpaka sasa sisi sote hapa hatujui halipo. Hakuwa na mimi na hapa nyumbani kwetu hayupo toka jana. Bro, si kwa ubaya, lakini naomba punguza jazba. Sisi binadamu tunaelewana. Bila shaka ulishawahi kusikia manukato ya tofauti kwa mke wako, ambayo naamini manukato hayo hukuyanunua wewe, lakini ulisikia harufu nzuri sana na ya tofauti sana. Aidha hujawahi kusikia kabisa kwenye kijiji hiki au hata sehemu yote ambayo ushawahi kufika hujawahi kukutana na hiyo harufu. Uongo?
Mume wangu.
Mama Chanja wewe, mbona umechelewa sana vipi?
Nilikuwa namalizia vile vinguo nyumbani ili nikirudi nikute vimekauka.
Nikawa najiuliza hapa huyu mwanamke vipi mpaka muda huu unachelewa? Imekuaje? Sema nimeshafanya fanya hapa, nimeshalipua. Mimi mwenyewe sina muda sana. Mbona kama nasikia harufu ya manukato?
Ni mimi hapa ndo nimepaka. Nilitaka nikuletee upake, lakini sasa hivi una mijasho. Inabidi ukaoge, alafu nyumbani utapaka.
Yaani wewe ndo unanukia hayo manukato? Yaani unajua nilihisi kama kapita jini.
Na rafiki yangu nimempata anaitwa Sara. Ni mtoto wa kifalme kutoka kijiji cha huko mbali. Kondo akanigea, aliniomba urafiki. Natumai ipo siku nitakutanisha naye. Ni mzuri huyo. Na ana roho nzuri.
Yaani katika kijiji chetu si kuna mtoto wa mfalme?
Ndio maana nikakwambia mume wangu hatokei kijiji hiki. Anatokea kijiji cha huko.
Haya bwana, watu wenye nyota zao. Basi fresh, mimi naona hapa kuna kidumu kipo pale, kachukua tuondoke.
Sawa basi. Ndio kavaje shati.
Sawa, haina shida.
Haya.
Tuondoke. Mwanike. Hiyo si pete?
Pete.
Mbona sijawahi kuionaga hapo kabla?
Hii pete nimepewa na rafiki yangu Sara. Yule nilokuambia mtoto wa kifalme. Ananipenda. Yaani sijui lini nikukutanishe naye jamani.
Sasa kwa nini usiku ambao amekupa hiyo pete urudi nyumbani usingeniambia mume wangu nimepata zawadi hii?
Kweli? Yaani sisi ndo tunaishi hivyo sasa hivi.
Yaani mume wangu nilisahau kabisa. Nisamehe tu kipenzi changu.
Ah, poa, teka maji tuondoke zetu.
Haya.
Rafiki yako mzuri sana na mimi natamani nimuone.
Nitakukutanisha naye hata usiwaze kipenzi.
Sasa hayo manukato alipewa na huyo mwanamke aliyemchukua. Kwa kifupi, mke wako alikuwa na mpango na huyo mwanamke jini. Alikuwa anatumiwa vibaya na huyo mwanamke jini. Lakini hatima ya yote tunaelekea kwenye ushindi. Mimi najua wapi yupo mke wako.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.